Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alaina rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqi wa ila siratil mustaqim. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo itahusiana na kubakia waovu milele katika adhabu ya moto wa Jahannam. Mada hii imekuja baada ya kufikiwa na klipu ya mmoja katika maduati waliokuwa mashuhurin katika Afrika Mashariki, akidai ndani yake kwamba watu wakishaingia katika pepo watakuwa na furaha kubwa sana, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ili huzuni yake iondoke itabidi ende akawatoe waovu katika moto wa Jahannam na kuwaingiza katika pepo, mpaka itafikia hali ya kumtoa kila aliyesema la ilaha illa Allah na kumpeleka katika pepo. Na akategemea, akafasiri aya ya Qur'ani kwa mazungumzo yake hayo kama ndio makusudio ya Allah mtukufu pale aliposema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na akaipa tafsiri aya hii, na Mola wako atakupa mpaka uridhie, kama tutakavyomsikia biidhnillahi taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuhadharisha na Mayahudi na Manasara. Ametuhadharisha kwanza kumhadharisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, na hawataridhika na wewe Mayahudi na Manasara mpaka ufuate mila yao. Na tahadhari hii ni kwa umma wote. Pia ameuhadharisha umma huu pale alipotuambia Allah mtukufu, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Wanapenda, wanatamani, wanataka wengi katika ahlul kitabi lau wakurejesheni katika ukafiri baada ya kuamini kwenu, uhasidi uliomo katika nafsi zao. Kwa maana juhudi za kubadilisha na kupenyeza upotovu wao na upotevu wao katika mila ya Kiislamu ulianza mapema sana. Na tukumbuke kwamba zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo waumini na walikuwepo wanafiki. Na wanafiki kama inavyojulikana kwamba asli yake ulitokana na Mayahudi waliodai kuslimu, hali ya kuwa wao wenyewe kuslimu kwao ni kuslimu kidhahiri tu, lengo lao ni jingine katika dini. Kwa maana hiyo turejee vizuri kitabu cha Allah mtukufu na tuangalie yale maradhi ambayo Allah mtukufu katueleza kuhusu ahli alkitabi waliokuwa nayo. Je, haya maradhi yanakubaliana na fikra hii aliyokuja nayo ndugu yetu huyu? Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia, la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Qila alyahud wan nasara ya Rasulullah, qala faman idhan, sema kwa hakika nyinyi mtafuata nyayo za waliopita kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata kama wataingia katika shimo la kenge na nyinyi mtaingia. Basi masahaba akamuuliza Mayahudi na Manasara, ewe mjumbe wa Allah? Akasema nani wengine kama si hao? Yote hii ni tahadhari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake maovu ya ahlul kitabi alyahud wan nasara, na miongoni mwa aliyotueleza katika uovu wao ni kujipa Matarajio hewa, na akauhadharisha umma huu pale alipotuambia Allah mtukufu, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli lkitabi man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira, si kwa matarajio hewa yenu wala matarajio hewa ya ahlul kitabi, yoyote atakayefanya uovu atalipwa kwa uovu wake, na hatapata pasina Allah mtukufu yoyote aliye kipenzi wala wa kumnusuru. Ndugu zangu Waislamu, tahadhari ya Allah mtukufu. Nini matamanio alikuwa nayo ahlul kitabi? Ametuambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake kuhusiana na kaumu ya Musa baada ya kupitiwa kwa muda, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu lkitaba ya'khudhuna aradha hadha aladna wa yaquluna sayughfaru lana wa in yatihim aradhun mithluhu ya'khudhuhu. Na walifuatia baada ya hao waliofuatia wao walirithi kitabu, walirithi Taurati, kama hivi umma wa Kiislamu ulivyorithi Qur'ani na wale walirithi Taurati, wakaingia mapato haya duni ya kidunia, wakazingia na anasa za kidunia, kisha wakawa wanasema tutasamehewa tu sisi, wakajipa matarajio hewa ya kusamehewa hata kama hawakutubia. Na je, kama hamkusamehewa moja kwa moja mkaadhibiwa katika moto, nini kauli yenu? Wakasema lan tamassana nnaru illa ayyaman ma'duda, hakika sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Pia wakasema lan tamassana nnaru illa ayyaman ma'dudat, hakika sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache tu. Allah mtukufu atueleza hayo kwenye kitabu chake cha Suratul Baqara, waqalu lan tamassana nnaru illa ayyaman ma'duda, na wamesema wao kwamba sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Qul attakhadhtum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, sema je, nyinyi mmechukua ahadi ya hayo kwa Allah mtukufu na Allah mtukufu hatakwenda kinyume na ahadi yake, au mnamsemea Allah mtukufu mambo msiyojua? Wakajibiwa bala, sio hivyo, lakini uhakika ni huu, man kasaba sayiatan, yoyote atakayechuma uovu wowote ule, wa ahatat bihi khati'atuhu, na kosa lake likamzunguka likamshika kweli kweli, asitubie kwa Allah mtukufu, faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, humo watasalia milele. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na wakatenda mema, ulaika ashabu ljannati hum fiha khalidun, hao ndio watu wa peponi, humo watasalia milele. Ndugu zangu Waislamu, tujihadhari na itikadi ya kuadhibiwa kwa muda. Dhalika biannahum qalu, hayo ni kwa sababu wao wamesema, lan tamassana nnaru illa ayyaman ma'dudat, sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yakawadanganya yakawalaghai yakawapumbaza katika dini yao yale ambayo waliyazua wenyewe. Hayana nafasi katika kitabu cha Allah mtukufu wala katika itikadi ambayo Allah mtukufu kairidhia kwa waja wake wema, waja ambao wamesema rabbana, e Mola wetu we, innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, hakika wewe yule ambaye utamuingiza katika moto huyo umeshamdhalilisha. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana yoyote wa kuwanusuru, si mtume wala si walii wala si yoyote atakayekuwa. Atakayeingizwa motoni na Allah mtukufu huyo ameshadhalilishwa. Haya ndio Allah mtukufu atueleza kwenye kitabu chake, na waumini hawataingia katika moto. Yauma la yukhzi llahu nabiya walladhina amanu ma'ahu, siku hiyo ya Kiyama ambayo Allah mtukufu hatamdhalilisha nabii na walioamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, nuru yao itatembea mbele yao na kuliani kwao. Rabbana, watasema e Mola wetu, atmim lana nurana, tutimizie sisi nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza wa kila kitu. Kama ukisema kwamba atakwenda motoni, maana yake tayari umeshadhalilishwa na Allah mtukufu. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, e Mola wetu, hakika wewe utakayemuingiza motoni huyo umeshamdhalilisha. Taban, haiwezekani. Ndugu zangu Waislamu, pepo imeandaliwa wacha Mungu.
Wacha Mungu ndio walioandaliwa pepo. Allah mtukufu kaisifu pepo kwa kusema wala ni'ma darul muttaqin, na ubora ulioje wa nyumba ya wacha Mungu. Na akasema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule atakayekuwa mcha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya mukaddima huu mfupi, tumsikilize ndugu yetu hapa nini anatuambia kuhusiana na maudhui hii kama tulivyobainisha na neno lake litakavyokuja baadaye, tupate jawabu ya kumjibu biidhnillahi taala.
Ule usiku wa kwanza wa peponi. Naomba hapo munisikilize vizuri. Awwalu lailatin fil janna, usiku wa kwanza wakati Mwenyezi Mungu amewaingiza waumini peponi. Siku ile ya kwanza tuambiwa hiya lailatun mubhiratun wa mufrihatun lilmu'minin, ni siku waumini wote watakuwa wanabashasha na furaha kubwa ambayo haina mipaka. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, ipo ile aya katika sura Zumar, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Hii ni bishara watu wa peponi, usiku wa kwanza furaha yao itakuwa haina mfano. Lakini sasa kuna bwana mmoja siku hiyo yuko ndani ya pepo, lakini hana furaha. Waumini wote wana furaha, yeye peke yake hana raha, mawazo yake hayako hapo. Kila akipeleka macho akiona ummati wake wanaadhibiwa, hana raha. Itabidi arudi amsujudie Mwenyezi Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu siku hiyo. Mwenyezi Mungu amwambia, inua kichwa chako, omba unachotaka nitakupa. Mtume aambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda ukawatoe motoni wale ambao kwamba wana mithqala dharrati min al-iman. Mtume atawatoa, lakini bado moyo wake hauna raha, aona bado ummati wake wako motoni wanaadhibiwa. Atarudi tena kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambie, nenda ukawatoe, hata kama wale ambao kwamba wana uzito mdogo sana wa imani, kawatoe motoni. Ndugu zangu, itafikia mahali Mtume Muhammad atamwambia, ya Rab, idhan li fi man qala la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, wamebakia wako motoni, hawana amali njema, hakuna hata mithqala dharrati min al-iman, lakini ya Rabbi nakuomba nipe ruhusa nikawatoe motoni kila ambaye kwamba katika moyo wake amebeba la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume Muhammad, nenda kawatoe. Hivi leo katika usiku huu wa leo itakuwa sisi kweli tumetenda haki ikiwa hatukumzungumza Mtume Muhammad? Siku ya Kiyama Mtume asema ana sayyidun nasi yaumal qiyama, mimi ndiye bwana wa watu wote siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu atampa Mtume mpaka aridhike, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Neno la Mwenyezi Mungu halianguki. Amemwambia Mtume nitakupa mpaka uridhike. Na ndio maana siku hiyo Mwenyezi Mungu atampa Mtume mpaka Mtume moyo wake uridhike. Mwenyezi Mungu atujalie tuipate shifaa ya Mtume. Usiku wa leo ni usiku mkubwa.
Naam, ndugu zangu Waislamu, Allah atujalie tupate shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunamwomba Allah mtukufu atujalie tuwemo katika wale ambao atawaombea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa itikadi yake huyu ndugu yetu, kwa itikadi sahihi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Na hapa nakumbuka tulipokuwa chuoni tukisomeshwa Maulid Barzanji, kitabu maarufu Majmuu Maulidi Sharaf al-Anami, Maulid Barzanji maarufu yake. Kuna ubeti ndani yake tukisomeshwa. Ubeti huu wameandika arju shafaata min Muhammad walau kuntu artakibu al-muharram, mimi natarajia uombezi utokao kwa Muhammad hata kama nilikuwa nafanya ya haramu. Na sahihi ilikuwa aandike arju shafaata min Muhammad min ba'di taubati min muharram idh la shafaata min Muhammad liman mata yartakibu al-muharram, natarajia uombezi utokao kwa Muhammad baada ya kutubia kwa aliyoharamisha, Kwa sababu hakuna uombezi utokao kwa Muhammad kwa atakayekufa naye yumo katika ya haramu. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia bisa lismu lfusuqu ba'da al-imani waman lam yatub faulaika humu dhalimuna. Tena anawaambia waumini, bisa lismu lfusuqu ba'da al-imani, ubaya ulioje wa jina la ufasiki baada ya kuamini. We kushaamini kisha ukajiingiza katika ufasiki, ukakutanda ufasiki katika maisha yako, hujali, hutubii kwa Allah mtukufu, basi ni ubaya ulioje huu. Waman lam yatub, na yule ambaye hatatubia, faulaika humu dhalimuna, hao hasa ndiyo madhalimu hao. Je, madhalimu watapata muombezi siku ya Kiyama? Je, madhalimu watapata rafiki siku ya Kiyama? Allah mtukufu anatuambia ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, madhalimu hawatapata kipenzi yoyote wala muombezi yoyote atakayetiwa. Hii ndiyo hukumu ya Allah mtukufu. Hivi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha mafundisho kinyume na Qur'an tukufu? Kalla wa hasha, haiwezekani kabisa. Kitabu cha Allah ndio uongofu kwa wacha Mungu, wacha Mungu ambao Allah mtukufu ndo alowaandalia pepo. Vipi utawapa bishara ya watu wa motoni kuingia katika pepo? Unatengua sharti ya Allah mtukufu. Allah mtukufu kawaambia waumini, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkijiepusha yale makubwa mliokatazwa, basi tutakusitirieni maovu yenu na tutakuingizeni maingizo ya kukirimiwa, maingizo ya peponi. Hii ni sharti ya kupata ridha za Allah, ni sharti ya kupata pepo ya Allah, ni sharti ya kupata usamehevu wa Allah. Ujiepushe na yale aloharamisha Allah mtukufu, madhambi makubwa. Amri yake uifanyie kazi na katazo lake uliepuke, ndiyo uweze kupata yale aliyoahidi Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anatuambia ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falayalamanna Allahu alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin. Hivi munafikiria kwamba watu waachwe tu waseme sisi tumeamini na wao hawafanywi mtihani? Kwa hakika tulifanya mtihani uliopita kabla. Basi Allah mtukufu atawajua wale waliokuwa wa kweli katika ahadi yao ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa kumtii Allah mtukufu kikamilifu na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, na atawajua Allah mtukufu walikuwa waongo katika ahadi yao hiyo. Kwa maana hiyo hakuna nafasi ya mafasiki katika pepo. Alioingia motoni ni motoni milele. Na sisi ndugu zetu Waislamu, natakiwa tufahamu kwamba sisi itikadi yetu motoni haingii isipokuwa kafir. Makafiri wote ni motoni. Ni sawa makafiri hao wakawa makafiri washirikina au makafiri hao wakawa ni makafiri wa neema, wote moto utawashika. Na ndio maana utakutia katika Suratu Zumar, kabla ya kusoma aya ambayo amesoma ndugu yetu, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, kabla anaelezewa watu wa motoni, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumar, na watapelekwa wale waliokufuru kuiendea jahannam makundi kwa makundi, hata idha jauha, mpaka wakishaifikia hiyo jahannam, waqala wafutihat abwabuha, itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na walinzi wa jahannam watawaambia watu hao, alam yaatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha, je, nyinyi haijakufikieni mitume miongoni mwenu ikakusomeeni aya zitokazo kwa Mola wenu Tunakusomeni aya hapa kutoka kwa Mola wetu Allah mtukufu, sawa, ambazo kazipokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, haijakufikieni nyinyi mitume miongoni mwenu ikakusomeeni aya zitokazo kwa Mola wenu na wakakupeni tahadhari kubwa sana ya makutano ya siku yenu hii ya leo? Qalu bala, watasema ndiyo imetufikia. Walakin, lakini ni haya, haqqat kalimatu ladhabi ala alkafirin, hukumu ya kuadhibiwa makafir imeshapita. Qila dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, wataambiwa ingieni milango ya jahannam musalie humo milele, mubakie humo milele. Fabisa mathwa almutakabbirina, basi ni ubaya ulioje mafikio ya wenye kiburi. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afaman haqqa alayhi kalimatu ladhabi afa anta tunqidhu man fi nnari, hivi yule ambaye hukumu ya kuadhibiwa imeshapita kwake, wewe Muhammad ndio utakuja kumtoa aliyoko motoni? Utakuja kumwokoa aliyoko motoni? Haiwezekani. Kwa maana hiyo hiyo alolisema ndugu yetu hapa, alitafutie nafasi na hawezi kuipata kwa sababu haipo kwenye kitabu cha Allah mtukufu, wala haipo katika sunna sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akasema hadithi zimekuja za kubashiria kutolewa watu motoni. Tunaambia hadithi hizo ni sumu iliyopenyezwa ya itikadi ya Mayahudi na Manasara katika umma huu na kunasibishwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zura na buhtana. Allah mtukufu anawatahadharisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini nyinyi, anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika yale ambayo tumekupeni, min qabli an yatiya yawmun, kabla ya kufika hiyo siku hiyo, la bai'un fihi, hakuna biashara ndani yake, wala khullatun, wala urafiki, wala shafaa, wala uombezi. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri hasa hao ndio madhalimu. Kwa hivyo usikae ndugu yangu kwa malengo ya kutarajia uombezi ukawa unajitosa katika madhambi, waliyadhu billah. Na ajabu, ndugu yetu anaomba awe katika atakaoombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anaomba aingizwe motoni kisha aje Mtume amuombee atolewe motoni apelekwe peponi. Ndio maana yake. Kwa maana hiyo uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ni kwa waliotubia. Wale waliotubia ndio ambao wataombewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mola wenu toba ya kweli kabisa, toba yenye kunasihi ya kutorejea tena katika madhambi. Asa rabbukum ayukaffira ankum sayiatikum, ili Mola wenu akusitirieni maovu yenu. Asa rabbukum ayukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na kuingizeni katika pepo ambazo chini yake zinapitiwa na mito. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah, siku ambayo Allah mtukufu hatamdhalilisha nabii na walioamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, nuru yao itatembea mbele yao na kuliani kwao. Yaquluna, watasema rabbana, e Mola wetu, atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe. Kauli hii itasemwa na wote, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo kuombewa, kusamehewa kwa waumini siku ya Kiyama ni haki. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza wa kila kitu. Na Allah mtukufu katueleza habari ya malaika waliobeba arshi yake na walio pembezoni mwa arshi yake, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, na wale ambao wamechukua arshi na walio pembezoni mwa arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi Allah mtukufu, wanamtukuza Allah mtukufu kwa haki ya kutukuzwa kwake, wayuminuna bihi, na wanamwamini, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanaombea msamaha walioamini.
Wanaombea msamaha kwa walioamini. Nani walioamini hao? Na ipi dua yao? Allah mtukufu katueleza, kaibainisha. Wanasema rabbana, e Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea kila kitu kwa rehma na elimu. Faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, wasamehe wale waliotubia na wakafuata njia yako. Waqihim adhab aljahim, na waepushie adhabu ya mwako mkali wa moto. Kwa maana hiyo, kuombewa wale ambao wametubia ni haki kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, na Allah mtukufu ametuambia kwenye kitabu chake, wala yashfauna illa liman irtada, na hawataombea isipokuwa yule ambaye ameridhiwa na Allah mtukufu, na Allah mtukufu haridhii mafasiq. Fa in tardhaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqina. Hivi ndivyo alituambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake, hata mkiwaridhia nyinyi hao, hakika Allah mtukufu haridhii watu mafasik. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujipambe kwa ucha Mungu ili tupate aliyoahidi Allah mtukufu, na tuachane na itikadi ya matarajio hewa, itikadi ya kupenyezwa, itikadi inayopingana na Qur'ani tukufu. Baada haya machache, ndugu zangu Waislamu, napenda kidogo kuleta kauli za mmoja katika maimamu wao wakubwa sana, huyu mzungumzaji akieleza kwamba katika Qur'ani hakuna bishara ya kutoka motoni kwa wenye madhambi makubwa. Kitabu mbele yetu hapa mnavyokiona kinaitwa Al-I'tibaru Baqa'il Jannati wan Nar. Hii ni chapa ya pili ya mwaka 2023. Kitabu hichi amekiandika al-Imamu al-Hafidh al-Faqih al-Mujtahid, mmoja katika maimamu wakubwa sana katika safu za Ahli Sunna wal Jamaa, maarufu Taqiyuddin Subki al-Kabir. Sasa amekiandika kitabu hichi kwa kumrudi, kwa kumfanyia rad na kumjibu Ibn Taymiyyah al-Harrani na mwanafunzi wake Ibn Qayyim kwa madai yao kwamba moto utamalizika. Kwa maana kitabu hichi kakiandika, lengo hasa ni kumjibu Ibn Taymiyyah al-Harrani, shekhe wa Uislamu wa Masalafi Mawahabi, na mwanafunzi wake Ibn Qayyim, wakidai kwamba moto utamalizika. Kwa hivyo Taqiyuddin Subki kaandika kitabu hichi kwa kuwajibu wao, na kitabu hichi kimefanywa tahqiqi ya al-Ustadh Dr. Taha Dusuqi, kama tunavyoona hapo jina lake. Tuangalie nini kasema al-Imamu Subki katika kitabu hichi. Katika ukurasa wa 153 154 al-Imamu Subki ameandika maneno haya: lianna al-Qur'ana lam yardi fi khuruj al-usati minan nari sarihan, kwa sababu Qur'ani haikuja ndani yake habari ya kutoka waovu motoni waziwazi, hakuna kwenye Qur'ani kabisa. Wa inna ma warada fi sunnati bishafaa, lakini ilivyo suala la kutoka waovu motoni limekuja katika sunna kwa uombezi. Falmuradu bihadhi alathari, basi makusudio ya athari hizi muwafaqatu lqurani lisunna, ni kwamba Qurani ikubaliane na sunna, fi dhalika, katika hilo. Ina maana wao wana riwaya zao tayari wameziamini, wamezikubali. Kwa maana hiyo kila sehemu ambayo Allah mtukufu kwenye kitabu chake kaelezea kwamba waovu watakwenda motoni, wataipa tafsiri ya waovu hao kuwa washirikina. Basi kama alivyofanya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi na tafsiri yake alipofika katika aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, na wale walioamini na hawakuchanganya, hawakuivisha imani yao na udhalimu wote ule, hao ndio ambao watapata amani na hao ndio waliongoka. Yeye dhulma hapa, baada ya kuifasiri dhulma katika tafsiri yake, kaweka moja kwa moja shirki, ushirikina, kaiharif moja kwa moja, sawa, kwa sababu itikadi yake na mapokezi ambayo anapokea. Kwa maana hiyo, kutokana na hapa, wao wanalazimisha Qur'ani ikubaliane na hadithi zao wanazoziamini kwamba Mtume kazizungumza, na wanasahau kwamba itikadi hiyo ambayo wao wanaipigania Ni itikadi ambayo Allah mtukufu kaiponda kwenye kitabu chake na kaieleza kwamba haya ni maradhi maovu yaliwapata waliopita kabla yetu, Mayahudi na Manasara, ndio itakidi itikadi ya kuadhibiwa kwa muda. Na akaendelea Al-Imamu Subki kwa kusema fa inna as-salafa, kwa hakika hao waliopita huko kabla, kanu shadidi al-khawf, walikuwa wakiogopa sana. Walam yajidu fil Qur'ani, na hawakupata kabisa ndani ya Qur'ani khuruja almuwahidina minan nar, habari ya kutoka Waislamu katika moto. Wakanu yakhafuna alkhuluda kama taqulu almu'tazila, na walikuwa wakiogopa wao kubakia motoni milele kama wanavyoitakidi Mu'tazila. Sawa. Na muhakiki wa kitabu Ustadh Dr. Taha yeye akafanya tahqiqi yake akasema, warada fil Qur'ani ayatu, zimekuja katika Qur'ani aya nyingi tu, tadullu ala alkhuludi wa ta'bidi, zinajulisha kwamba kuna kubakia milele motoni. Walam yarid nassun sarihun, na haikuja nasi yoyote, halikuja andiko lolote katika fil Qur'ani, katika Qur'ani yadullu, andiko hilo linajulisha ala khuruji ahli alkabairi, ya kwamba kuna kutoka wenye madhambi makubwa minan nari, motoni, au uswati almu'minina, au wenye kuasi waumini. Swali linaweza kuja, ikiwa haya ndio tunavyosema, ina maana Waislamu watakao kwenda motoni ndio watabakia milele. Naambia kwanza, Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, motoni haingii kabisa. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khaliduna la yahsunuhu alfaza'u alakbar wa tatalaqahum almalaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Hayo ndio alituambia Allah mtukufu. Hakika wale ambao washapitiwa na hukumu ya kuneemeka, hawa wataikuwa mbali sana na moto, hawatasikia hata mvumo wake, na wao katika yanayotamaniwa nafsi zao watabakia milele, hawatahuzunishwa na huo mfadhaiko mkubwa wa siku ya Kiyama. Hakuna huzuni kabisa kwao. Leo anakujia mtu anakuambia Mtume sala salam anapatwa na huzuni siku hiyo, iyadhu billah. Sawa, hakuna huzuni kwao. Hayo ndio alituambia Allah mtukufu. Kwa maana hiyo watakaokwenda motoni ni waovu, makufari, makafiri. Na ukafiri haulazimishi kwamba mja awe mshirikina. Inawezekana akawa mshirikina, inawezekana akawa si mshirikina, ni mwovu, muasi aliyekaidika kutubia mbele ya Allah mtukufu. Kuna mja yumo katika kosa kisheria, lakini halijui, moyo wake umesalimika vizuri kabisa, sawa. Au kafanya dhambi kisha kasahau, sawa, inakuja katika umumu tauba, toba za ujumla. Na hao ndio ambao wataambiwa msamaha, hawa hawataingia motoni aslan, sawa. Lakini yule ambaye kaingia katika dhambi kubwa, najua hasa kama katika dhambi kubwa, kisha akawa mkaidi wa kutubia kwa Allah mtukufu, akaendelea na hali hiyo, dhambi ikamshika, ikawa tena yeye kutoka nje yake hawezi, kashamalizika, sawa. Hata kama hakuhalalisha dhambi hiyo, tayari huyo ni kafir, kufru neema, huyo ni kafir wa kufru ya neema, moto unamsubiri milele. Kwa maana hiyo motoni haingii isipokuwa kafir. Na habari ya kwamba waumini wataingia motoni hakuna kwenye kitabu cha Allah mtukufu, wala haipo katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo ya kutungwa katika Uislamu na kuenezwa, na malengo yake makubwa yalikuwa ni kuwaridhisha watawala madhalimu kwamba nyinyi fanyeni mnavyotaka, pepo ni yenu. Kwa hivyo tujihadhari ndugu zangu Waislamu, na tujiweke mbali na itikadi ya kuweka matarajio hewa yasiokuwa na pahala pa kushika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa. Qila, ikasema waman ya aba ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa ewe mjumbe wa Allah?
Qala, akasema man ataani dakhala aljanna, yule ambaye atanitii mimi huyo ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye ataniasi mimi huyo amekataa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujipambe kwa ucha Mungu, tujipambe kwa kufuata amri za Allah mtukufu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuepuke aliyokataza Allah mtukufu, na tukumbuke kwamba Allah mtukufu katuambia kwenye kitabu chake, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyiati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Na hakuna usamehevu kwa wale ambao wanafanya maovu mpaka mmoja wao akifikwa na mauti husema mimi natubia hivi sasa, wala wale waliokufa hali ya kwao ni makafiri, hao tumewaandalia adhabu yenye kuumiza sana. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani mkweli zaidi wa maneno kuliko Allah mtukufu. Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani mwenye maelezo ya kweli zaidi kuliko Allah mtukufu? Taban hakuna. Tujifunge na kitabu cha Allah mtukufu kilichohifadhiwa, wala hakuna uwezekano wa kufikwa na batili. Hadha billahi tawfiqi, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili, na hii ni faidika na mawaidha. Subhanaka Allahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaika. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.